Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS-BILLION, HAS-BILLION.
HAS-BILLION.
Dunia ina maajabu yake ambayo sometimes inakuwaga ni ngumu sana kuyaelewa, eh? Yes, mtu wangu, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza ambavyo kwa upande wako inakuwa ni ngumu sana kuviamini, lakini leo inabidi uliamini hili kwa sababu ni jambo ambalo limejitokeza na ni live, linaishi na upendo unadumu na unaonekana kuwa fresh zaidi. E bwana, haya ni maisha ya muuza mayai ambaye anajulikana kwa jina moja maarufu kama Timotheo, ambaye ni mkazi anayeishi kule mkoani Mbeya, ambalo kwa sasa hivi limeshabatizwa jina na kuitwa jiji la Mbeya, ambaye ni kijana mwenye umri wa miaka 29 na kazi yake kubwa zaidi ambayo inamuingizia kipato ni uuzaji wa mayai ya kienyeji. Yani ni moja kati ya wale vijana ambao huwa wanatembeza mayai kwenye baiskeli asubuhi mpaka majira ya mchana kwa ajili ya kwenda kujipatia kipato kwa kuzungusha sehemu tofauti tofauti zenye wateja ambao huwa wanahitaji. Maisha yake yamekuwa ni gumzo kuliko kawaida kule jiji lote, almost sehemu zote ambazo ni maarufu zaidi na ambazo amekuwa akipita, na ni kutokana na jinsi ambavyo ameamua kuishi maisha ya ndoa ambayo hakuna mtu ambaye alishawahi kuyaishi kwenye ulimwengu huo wa maeneo ambayo yeye anapatikana kwa ujumla wake. Timothy ni kijana mwenye umri wa miaka 29 na ni kijana ambaye anaonekana kwamba ni handsome kawaida, yani ni moja kati ya vijana ambao wanaonekana kuwa fresh zaidi. Lakini kilichokuja kushangaza ni mara baada ya yeye kuonekana kuwa na upendo wa ajabu, jambo ambalo limemfanya azuke na kwenda kwenye mitandao mingi ya kijamii zaidi bila yeye kupenda, lakini kutokana tu na mfumo wa maisha ambayo amekuwa akiishi. Unaambiwa Timothy ndo kijana pekee ambaye amefanikiwa kumwoa mwanamke ambaye cha kwanza kabisa ni mlemavu, afu cha pili kabisa ni yatima, na cha tatu na cha nne ni mtu ambaye ana umbo la kitoto sana. Yani huyu binti ni binti mwenye umri wa miaka 30, lakini umbo lake unaweza ukasema ni binti mwenye umri wa miaka kama 10 na kitu hapa, 11, 12, 13, kutokana na namna ambavyo anaonekana. Lakini chanzo kikubwa zaidi ambacho kilisababisha mpaka waandishi wa habari kuweza kufika katika eneo la tukio ni mara baada ya huyu mwanaume kuonekana kuwa ana mapenzi ya dhati kuliko kawaida kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa mke wake. Ni mwanaume ambaye mara nyingi huwa anamchukua kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kumnyenyua. Ni mwanaume ambaye huwa anamsaidia kazi ngumu zote ambazo anaweza akazifanya bila kuhitaji msaada wa mwanamke. Ni mwanaume ambaye pia amekuwa akimchukua mke wake na kumpeleka sehemu zenye matukio maalum kwa ajili ya wanawake. Ni mwanaume ambaye amekuwa akimchukua na kumpeleka sehemu kama kliniki pale wakati ambao unatakiwa na yeye aende, na ni wakati ambao pia amekuwa akichukua majukumu makubwa zaidi kutokana na malezi ya mtoto ambaye wamebahatika kumpata. Wamebahatika kumpata mtoto mdogo mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miezi kadhaa tu, na huyo mtoto mara nyingi anaonekana akiwa amebebwa na baba yake kutokana na umbo pamoja pia na nguvu. Naweza nikasema kwa ujumla afya ya mama yake kutokuwa inaridhisha kiasi hicho cha kuweza kustahimili zile purukushani za watoto wakiwa bado wadogo. So hayo ndo maisha ambayo yeye ameamua kuyachagua na ndo jinsi ambavyo kwa upande wake ameona kwamba ni sahihi, inafaa kuishi, na at the end yanaendelea, na ndo upendo unaosemwa ama unaotajwa kwa sasa hivi kuwa upendo wa kweli na wa aina yake. E bwana, kitu kikubwa zaidi na cha kushangaza pia ni kwamba katika upendo ambao wamejaliwa kuwa nao, ni mwanaume pekee ambaye mara nyingi inasemekana kuwa Muda wote anakuwa anamwangalia mke wake pindi tu anapokuwa amerejea kutoka kwenye kazi zake za kila siku. Nami HBS Billion nilivyopata hii habari nikasema yeah, inabidi yenyewe isikie on time pia, ili uweze kujua kwamba yule ambaye unaye hata wewe bwana, kama anakuonesha mapenzi aina yoyote, mchukulie kama wa thamani zaidi, kwa sababu wanaume wenye design hii ama wa design hii waga ni wachache kuliko kawaida.
Billion.
Hebu niambie kwa upande wako sasa, wewe ungekuwa ni kidume na ametokea mwanamke ambaye ni mlemavu na mbaya zaidi ni yatima, hana familia, na mbaya zaidi ana muonekano kama huo wa kitoto, kwa upande wako vipi, ungeweza kumuoa na kumchukua na kumweka ndani kama jiko? Ama vipi kwa upande wa mwanamke, iwapo kama ukikutana na mwanaume ambaye ana maumbile kama hayo, vipi kwa upande wako, utakubali ya kuoe na uweze kumweka ndani? Bwana, HBS Billion, that's my name. Na kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na maneno ya alama ya turn on post notification, au sio? I'm out.
Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.